Makofi kwa Masaku Comedy.
Haya, mimi nafikiri hapo mkuu wao ungewapa zawadi zao ili wanaokuja wengine wasije sana juu.
Anayetoa zawadi ni Konde Boy. Kwa hiyo tunaomba mzilete zawadi kwa washindi wa vipengele hivi aweze kuwakabidhi na watapata picha ya pamoja.
Tunaanza na Bongo Flava, mshindi wa pili Lady Boy. Yeah, mshindi wa pili.
Tangaza zawadi ni shilingi ngapi?
Mshindi wa pili shilingi 100,000.
Okay.
Mshindi wa pili. Mshindi wa kwanza K4 anaondoka na kitita cha shilingi 300,000. Kinakabidhiwa hapo kama tunavyoona na Konde Boy.
Toa Konde Boy, toa tuone, wanaweza kuwa wamewekea mavi karatasi. Serikali ya awamu ya tano ni kuhakiki, lazima tuhakiki. Na wewe ni mbunge mtarajiwa hapa, bila kuhakiki umeona. Karibu.
Nimesikia tuko vizuri. Anaitwa K4. Okay.
Twende kwenye kipengele.
Young Generation, Young Generation sijaona jukwani.
Hawapo, kama hawapo tuambie hawapo.
Okay, wapo hapa.
Wako wapi? Wameitwa muda mrefu Young
Washindi wa kwanza, tuendelee na washindi wa okay, wamefika. Young Generation, washindi wa pili kwenye kipengele cha comedy, ambapo wanaondoka na kitita cha shilingi 100,000 kikikabidhiwa na kaka yetu mkuu hapa Harmonize Konde Boy, anakabidhi kitita cha shilingi 100,000.
Generation, nendeni pale kwanza. Okay. Twende.
Okay, hawa ni Masaku Comedy, washindi wa kwanza wa kipengele cha comedy, wanaondoka na kitita cha shilingi 300,000 kama ilivyoahidiwa tangu siku ya kwanza, na wanakabidhiwa hapo kama tunavyoona.
Toa 300,000 tuione, toa 300,000 tuione hawa jamaa kama ipo au haipo. Hela iko hiyo.
Mzigo hapo 300,000.
Unaona?
Tuko vizuri, tuko vizuri, tuko vizuri, tuko vizuri. Wanaitwa Masaku Comedy.
Pateni picha pamoja, mmoja kaa pande ule mwingine. Hata picha mmesahau kupiga baada ya kupata hela. Haya. Safi sana. Tuwaruhusu waende. Haya, kundi jingine, kipengele kingine.
Okay, kipengele cha hip hop wapande jukwani, ambapo kipengele cha hip hop nilikuwa niko na washiriki wengi, lakini baada ya kuchakata na mchujo tumebakiwa na washiriki wawili, ambapo nilikuwa niko na RC Milanzi pamoja na Sultan Maiza. Na katika kipengele hichi mshindi wa pili ameibuka RC Milanzi, ambapo ametoka na 83% na champion wa hili pambano la hip hop ni Sultan Maiza, ambapo ametoka na 85%.
RC mdogo.
RC Milanzi ametoka na kitita cha shilingi 100,000 akiwa kama mshindi wa pili, na Sultan Maiza mshindi namba 1 ametoka na kitita cha shilingi 300,000. Tuko vizuri, tuko vizuri.
Safi sana. Twende kipengele kinachofuata.
Tunaingia kwenye kipengele cha dancing, nikiwa namaanisha kucheza. Kwa hiyo naomba madansa wote wawe karibu hapo, na tukianza na washindi watatu kwenye kipengele cha kucheza ambao wametoka na 68% ni Most Wanted kwenye jukwaa. Na washindi watatu katika mashindano haya wanaondoka na shilingi 50,000.
Washindi watatu. Hao ni washindi watatu. Aha. Aha. Hebu wanapata shilingi ngapi?
Wanapata shilingi 100,000.
Okay, mshindi wa kwanza.
Mshindi wa kwanza ni Wazawa Crew ambao wametoka na 84% na wanapata kitita cha shilingi 300,000.
Okay, wazao wa crew. Sogea mwana mama mmoja hapa nimemuona tangia nimeanza kuona mashindano, safi sana. Wakabidhiwe shilingi 300,000. Hebu itoe tuone kama ipo.
Okay.
Asante. Haya, twende.
Okay, ni Wazawa Crew. Tunamalizia kipengele cha singeli. Wajua watu wa singeli wao karibu.
Kuna watu wanawaonea denge hapa. Sikiliza.
Jamani, kuna washiriki wengi, lakini baada ya mchujo na mchakato alibaki washiriki watatu ambaye ni Dogo Shivo, Dogo Ashraf pamoja na Dogo Rama. Na mshindi wa tatu kwenye hichi kipengele ametoka na 60% ambaye yuko mbele yangu hapa ni Dogo Shivo. Kitita cha shilingi 300,000.